Mwanangu, kwa leo naona tuishie hapa. Ila Mwenyezi Mungu akipenda kutuamshia salama kesho, usichoke kunisapoti.
Sawa mama, usijali.
Sawa. Kwa hiyo leo naenda kapumzike na mimi naenda kupumzika.
Sawa mama, tuombe Mungu atujalie kesho tuendelee na zoezi.
Amina mwanangu.
Lulanga, haina haja ya kuhangaika mashariki, magharibi, kusini kumtafuta mtu ambaye amefungiwa ndani ya mwanaume. Na kama angelikuwa amekufa, tungeambiwa tu, tungesikia huko kwenye vyombo vya habari kwamba sehemu fulani kuna maiti imepatikana, tungeenda kuangalia, je, ni yeye mkeo au sio yeye?
MTIMA, nadhani unajua kama mke wangu nampenda sana. Na hii ni wiki inaisha, hata kazini sijaenda. Yote kwa sababu yake yeye.
Ole, ole, na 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 na. Oh yeah, na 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 na. Kone ne ne ne. Ya di ro ra da ya. Gale me ni ya. Kana le na na. Ali o la la. Mane.
Hata chakula chenyewe nachokula sidhani kama kinaeleweka. Nimeshamtafuta sana, lakini hata sielewi yuko wapi. Nachofikiria niendelee tu kumtafuta. Kwa chochote ambacho kitakachotokea tutapeana taarifa.
Sawa. Na mimi kama nilivyokuambia hapo awali, sitokuacha kwa chochote. Tutaendelea kumtafuta. Japo mtu ambaye tunamtafuta, majibu tunayo, tunayajua kabisa kwamba huyu atakuwa amefungiwa. Sawa eh? Tupo pamoja ndugu yangu kwenye haya.
Sawa?
Haya, karibu sana.
Tuko pamoja. Sasa ngoja niondoke.
Ehe. Haya, karibu tena. Mimi namsubiri mgeni wangu anatoka Kibaha hapa.
Nahisi huyu atakuwa ni yule kaka ambaye alikuwa yuko chooni, itakuwa ametoka. Sijui ana shida gani, makelele yake yanaumiza sana akili yangu. Dada kafungue, twende tukamwangalie.
Unifahamu sikufahamu, tumekutana humu humu ndani. Tafadhali usinipelekeshe pelekeshe mimi.
Lakini ni mwenzetu.
Kwa hiyo
Sihisi njaa kabisa tangu tulipokula zile ndizi. Ili nyumba ni ya maajabu na sijui hapa ni wapi. Mwenyezi Mungu tusaidie sisi.
Kwenye simu hapatikani. Na nimemtafuta sehemu zote pasipo na majibu kamili yoyote yale. Ila Kunakoelekea naanza kukata tamaa. Sawa, nitakujulisha.
Boza. Boza. Nini njoo huku.
Umeanza na wewe. Mikelele tu kila kukicha mikelele. Haya niambie.
Twende pale tukaongee.
Hapo bado kunipelekesha mimi sitaki. Unanijua.
Twende tukaongee. Kwa mama mtu sikiliza, unajua hapa mimi nimetoka msikitini hapa.
Hey! Wewe. Wewe na msikitini wapi na wapi ndugu yangu?
Sasa ndio unisikiliza, acha mapepe.
Hata sikuamini. Wewe pita kwa kisima cha Bikawia pale umenawa maji unakuja kunizuga mimi hapa. Kisingizio umeenda kuswali. Vipi tena mwenzangu vipi yako?
Nimevipiga msikitini hapa. Kwa hiyo ni maji maji. Toka msikitini ujue hapa nimetia uzu. Wala pia hapa kuna mswaliji. Mimi nimeenda kuiba viatu.
Ha! Weka. Kuna ubao. Hadi msikitini ndugu yangu. Maskini mwenye viatu vyake. Vipya.
Tajiri ndio maana anamiliki viatu kama hivyo. Maskini angevaa hivyo.
Unapotea ndugu yangu. Utachomwa moto. Utasomewa dua msikitini. Aya.
Mimi nataka kavipige bei hivyo hapo kauze tupate hela tujue tunaishi vipi.
We! Hey, baba. Usinipeleke kwenye kesi yako. Huko kafe mwenyewe huko. Mimi habari ya kuja kunipakazia vitu hapa mimi sitaki. Hey, niache kabisa mimi. Mazambi yako peleka huko.
Mazambi nimekwambia kauze mali tupate hela. Mazambi ndio roiba.
Lakini huu uonevu. Sema viatu.
Oh, 6,000 kijola. Uonevu nini? Unaona kula wapi?
Ya kweli.
Huko.
Sema viatu vizuri. Kwani nitaviuza shilingi ngapi?
Uza hela yoyote unajua hiyo inafaa, uza. Utajua mwenyewe tunaishi vipi. Sema chukua hela nzuri, sio unaleta utoto 3,000, sio 3,000 hivyo.
Sasa mbona unataka kunisema? Sasa ina maana mimi naweza nikauza 3,000 hivi.
Barida sasa mimi narudi tena msikitini.
Wewe utakamatwa huko.
Mama! Mama! Nyakipeto! Mama! Madala! Mama! Sijui atakuwa ndo kashaanza safari. Sijui nimechelewa sana mie.
Shemeji,
Abe.
nimesikiliza hadithi yako kwa jinsi ulivyonihadisia. Lulanga kukuandikisha nyumba hii jina lako wewe kwenye hati pale, kitu ilikuwa kitowezekana.
Kwa hiyo sasa nitafanyaje?
Yaani hapo aina ya kufanya wewe au njia ya kutumia wewe ili mradi hii nyumba uimiliki wewe. Yule mwanamke yule umbinafsishe yeye na Lulanga, yaani wasiwe na mawasiliano yoyote kuanzia huduma za mtoto mpaka yule mwanamke. Aidha uue ile familia kama unaweza.
Kuua tena shemeji?
Tena hiyo ndio njia rahisi. Ukishaua hapo, hii nyumba ni ya kwako.
Kuua mimi hapana.
Basi kama huwezi kuua shemeji, haina haja kukaa kulalamika ukamwambia ukazidi kupiga kelele kuhusu hii nyumba. We kaa tu na mumeo, mpendane, maisha mengine yaendelee. Lakini usiwaze kwamba ipo siku utaandikwa jina lako fulani bini fulani kwenye hati, haiwezekani.
Haya. Na muua vipi?
Hayo sasa ndo maneno ambayo nilikuwa nikitegemea kuyasikia kutoka kwako. Sijui umenielewa? Yule umuyu kashika bastola, kisu wala nini, ushahidi huo utafungwa. Yule unamuua kimya kimya kwa wataalamu waganga wa kienyeji.
Sasa unaenda mimi nitawapata wapi shemeji? Sina hata ninayemjua.
Shemeji, acha ujinga, tulia wewe. Mimi na mtu hapa, huyo mzito kwelikweli, yupo Kisiju Pwani, mzito.
Yaani huyu shemeji ninavyokuambia siku tatu zichukui kama utakuwa na hela tu ya kumgea. Lete simu yako. 06. Save mzee Shabani.
Sasa
Huyo anaitwa mzee huyo kufuru.
Shabani.
Unavyotaka anataka. Na baba hichi mwambie tunaomba kanipa MTIMA.
Sawa sawa shemeji.
Lakini naomba usije ukalopoka hata siku moja kwa ndugu yangu Lulama. Utafanya udugu wetu kufa.
Naanzaje shemeji? Unisaidia fulani lopoke. Sinakuwa sina akili jamani.
Kama unaenda huko, tutaandaa sanda na kaburi kwa ajili yao watu.
Asante shemeji yangu.
Haya, Mungu akipenda mimi natoka.
Haya, karibu.
Wa mimi kwa mwizi mjue. Wa yaani nimeiba sana. Sasa nimefikaje nashindwa kutoka wakati polisi nilikuwa natoka tu bila dhamana. Lakini mundani unajua nimekaa tu yani nashindwa kutoka, nimekaa kifofo. Wa mimi mwizi unajua, wa mimi nishaiba hadi msibani. Wa nimeiba mpaka mikeka mimi. Msibani nimeiba, nilikuwa na wanangu watatu, sio majungu ya chakula tushapitia sana, nimeshakuwa kuhusu viatu, sijui nguo mtaani. Wa nishachukua lakini nashangaa humu kifofo tu. Simu hizi hapa leo nashindwa kuondoka nazo. Wa mimi mwizi. Naposema mimi mwizi, mimi mwizi kweli. Hii nyumba hii. Wa mimi polisi nilikuwa natoka unajua taa yangu. Da, sema da. Wa hii nyumba sio poa juu. Wa mimi kwa mwizi unajua nilikuwa nakaba sana unajua. Wa tulikuwa kama watu tatu. Sio tano kinini. Sasa mimi nilikuwa mwizi unajua. Wa mimi kwa mwizi maisha kweli kwa naiba. Wa hapo kwa nauza tu buku nini. Wa nijikuta mjanja unajua. Alafu nashangaa nipo humu kifofo tu yani. Nashindwa kutoka watu bosi nilikuwa natoka mimi bila zamana. Oya mimi mwizi mjue.
Lakini mwanangu, hii tabia yako ya kudanga hii unayoifanya mimi siipendi na siitaki. Maana mtaa mzima wanajua mimi wewe nakupendelea kwa hii tabia unayoifanya. Mwanangu, hebu badilika kidogo. Wenzako wanafanya kazi viwandani huko, wanauza vitumbua, wanauza maandazi, wanapata pesa. Kwa nini usifanye hivyo na wewe?
Wabibi umenichekesha leo. Mimi Adela nilivyokuwa mzuri hivi, nikauze vitumbua mimi, nikauze maandazi, nikafanya kazi viwandani, niharibu mikono yangu. Sio kweli shoga yangu. Mimi kudanga siachi. Siachi kabisa. Na huo ndio ukweli.
Sasa nyinyi wadangaji ndio mnaowafanya wanaume za watu waache wake zao huko, mnawashawishi. Angalia kiguo unachovaa. Mtu umeshamshawishi pale akipita. Mwanangu anamwacha mkewe, hela anakuja kukupa wewe. Huoni dhambi hiyo?
Kwa hiyo hizo dhambi, huyo mwanaume mimi nambeba mgongoni au namweka damu kichwani mimi? Au namweka paji langu la uso. Sikajileta mwenyewe, mimi nifanye nini? Mimi napita naye, mimi siangalii. Iwe kipofu naenda naye, iwe sijui chiba naenda naye, mimi yoyote kazi moja tu. Ni mradi nipate mafurushi sasa.
Sasa mwanangu, hivi ikitokea mchumba anakupenda kwa mavazi haya uliovaa, unaona, Haya uliovaa ya kushawishi mwanamume huko akipita akikuona umeshawishi tayari. Hivi anaweza akakuoa kweli wewe?
Ah, mavazi haya hayana shida yoyote. Biashara matangazo. Kuhusu ndoa kaolewa mke wa mtume na kaachwa mjane sembuse mimi. Ah, sio kwa shoga yangu. Mimi hizo stori zako sitaki kuniletea hapa sasa hivi.
Ah, mwanangu bwana, stori zako kitu gani bwana? Mwanangu badilika bwana, eh?
Ah, mama.
Mwanangu.
Ah. Shoga yangu kuolewa siolewi na sina mpango. Hapa nataka kwambia ndo ninaamsha mimi. Usinichanganye. Maneno yako mtoto kwa na mama.
Ah, jamani. Mimi tena kutamani vitu vya watu basi. Sitamani tena kitu cha mtu jamani. Sitaki tena. Nimekoma, nimekoma, nimekoma jamani. Mimi tena kufanya mabaya kwa sababu ya kitu cha mtu, mimi sitaki tena. Sitaki jamani, sitaki tena. Sifanyi tena mabaya, sitaki. Bora nitafute cha kwangu hata kama kidogo nilizike nacho. Sitaki tena kitu cha mtu. Leo niko wapi mimi jamani? Tamaa mbaya, tamaa jamani, tamaa mbaya.
Umalaya sio mzuri.
Sitaki jamani, mimi sitaki tena, sitaki tena vitu vya watu, sitaki tena vitu vya watu jamani, sitaki.
Umalaya sio mzuri jamani, mimi tena sidangi tena. Mimi adela sidangi tena mwenzenu mimi. Ah, kudanga kunaleta maradhi mwenzenu na kia Mungu nawaambia, kia Mungu nawaambia mimi nakwambia.
Sitaki tena vitu vya watu. Mimi kwenda tena kwa waganga kwa sababu ya vitu vya watu, sitaki, sitaki vitu vya watu, mimi nimekoma
Ah, uweza ukapata kaswende, ukapata ukimwi. Unaona jamani? Ah,
Mema ndio yanayohitajika katika hii dunia, mabaya hayatakiwi. Kwa kuwa umekiri hautorudia tena, utatoka. Lakini ukiona umerudia tena, hautotoka na maisha yako yatakuwa humu ndani.
mimi.
sitaki tena mimi nimekoma mimi kuchukua pesa za watu.
Leo hii nimewapa hapa ni wapi jamani?
Kudhulumu pesa za watu mimi nimekoma.
Nimekoma mimi, sirudi mimi, sirudi mimi jamani.
Ah, jamani jamani jamani, lakini mimi kwa Mungu wangu, haki ya Mungu mimi sifanyi tena dhambi.
Sirudi mimi, nimekoma, sirudi.
Ah, kudanga ni dhambi jamani.
Siendi mimi kwa waganga, sitaki, simdhulumu mtu tena mimi kwa sababu ya mali yake mimi nitatafuta cha kwangu mimi.
Kudanga sio mzuri. Ah, mimi naogopa mwenzenu, mimi sidangi tena mimi. Nimeacha kudhulumu watu kwanza leo. Haki ya Mungu nimeacha.
Natafuta cha kwangu mimi, sitaki vya watu.
Haki ya Mungu nimeacha mimi kudhulumu watu.
Sitaki vitu vya watu tena mimi.
Na umalaya sifanyi tena.
Sidhulumu vya mtu mimi, sitaki, sifanyi kitu chochote kibaya.
Umalaya sifanyi tena mimi nakwambia.
Sifanyi tena kitu kibaya cha mtu, sitaki.
Kama una la ziada basi unapewa buku. Sio kwa Mimoza. Mimi nipewe buku ninavyopendwa. Mtoto nikisema bibi nataka 60,000. Hiyo hapo. Bibi 15,000 ya kijola. Hiyo hapo. Nipewe buku. Ai. Eti kama una la ziada basi unapewa buku. Hey! Alo! Wewe vipi tena ndugu yangu, mbona umechafuka? Siku zote ulikuwa uonekani. Shida nini? Mimi nipatie bwana kono bao.
Kwa mimi sio mkono bao. Yaani kwanza leo mimi sio mkono bao.
Sasa mbona mwenyewe alikataa jina lako sasa?
Nimekwambia wizi nimeacha.
Baby.
Mimi sio bebi yako.
Ndio unanipiga mimi kibao.
Viatu umeuza wapi?
Asa viatu usiniambie mwenyewe niende nikauze hela nichukue kidogo nipike mboga. Usiniambie mwenyewe sasa unakuja unanipiga kibao. Unanipiga kibao kama wewe nani?
Oya, oya. Hizo sio stori zetu ujue. Viatu umeuza wapi? Tukavigomboa turudishe ujue msite. Mimi kwanza leo nataka nifanye ibada. Kwanza hapa nilipo natafuta kazi za kufanya kazi ya maana nifanye ujue. Wizi sio mzuri. Mimi sio 45, sio 32. Machizo wanakufa kwa kila siku. Mimi wizi nimeacha. Nenda huku narudi. Unipeleke posa viatu gomboa turudishe msikitini. Hapo kwanza leo mimi sio bibi wako ujue.
Yaani leo hii unakataa namba zako wewe 45 32. Alafu unasema eti mapenzi unaacha. Kwa nini unaniacha mimi? Kono bao. Baby. Sasa imekuwaje tena huyu jamani, mbona simuelewi? Kabadilika nini?
Umetoka wapi? Ulikuwa kwa mwanaume sio? Mmegombana huko umeamua kurudi sasa.
Hapana mume wangu,
Ulikuwa wapi?
Naomba tuingie ndani tuzungumze.
Huwezi ukaingia ndani ya nyumba yangu pasipo kujua ulikuwa wapi. Ulikuwa wapi?
Mume wangu, nilipokuwa sipafahamu na nilipokuwa ni kama ndoto tu, ningekuhadisia. Mume wangu,
Ulipata na matatizo gani?
Mama, nimeamini maneno ya mzazi yangu kichini mamangu. Mama, najutia mimi. Sikusikiliza maneno yako. Sikusikiliza ushauri uliokuwa unanipa mwanzoni. Niliona unanipigia kelele. Nilijiona mimi ni kijana ambaye siwezi kutishwa na chochote mama. Mama, dunia imenifunza mimi. Mama, dunia imenifunza mwanao. Nilikuwa sehemu ambayo sijui ni wapi. Lakini mama, mimi nakuahidi nimebadilika. Adela, mimi nimebadilika. Sio yule Adela ambaye alikuwa anawaibia watu pesa zao. Nilidhulumu mpaka vipofu. Pesa mwanamke sahihi kwako. Nidiriki kwenda kwa waganga mume wangu, ili niue mtoto wako na aliyekuwa mwanamke wako, ili unilisishe hii nyumba mume wangu. Mume wangu, mimi nachoomba unipe tu talaka yangu mume wangu, ili mradi niende mbali.
Kweli? Kweli?
Mume wangu, nisamehe mimi. Nipe talaka yangu tu niende mume wangu.
Inuka. Sawa. Sawa. Inuka, njoo tuongelee ndani. Inuka. Usijali. Inuka. Njoo tuongelee ndani.
Nilitembea na waume za watu, nikajiona mimi ni wa fahari. Mama, nakuahidi mimi mwanao mama, nitabadilika, nitafanya kazi kwa juhudi ili nipate pesa ya halali. Mama, nakuahidi nikipata pesa nitaenda kumlipa yule kipofu niliyemtapeli pesa zake bila ya uoga, bila ya kufikiria chochote. Mama, nakuahidi hata hizi nguo, hivi vidude vya miguuni mama, mimi nitavichoma moto, nitavichoma moto mamangu, sitovaa tena, sitokaa tena uchi mimi, nakuahidi. Lei, naomba kanipe kijora nivae, naomba kanipe kijora nijistiri mwili wangu mimi. Mama,
Mwanangu, nashukuru Mungu ulivyorudi salama. Maana mwanangu, nilikuwa silali usingizi wa mchana wala wa usiku. Na kuanzia mwanangu, nashukuru umerudi salama mwanangu.
Mama, nimebadilika mimi.
Badilika.
Ameshafanya makosa. Nina imani hawatarudia tena. Milango iko wazi sasa, na watakaokuja watajifunza pia.
Sogea huko. Simtie najis.
Haya baba Najis. Hapa.
Hapo hapo. Ulivyonipigia simu unakuja. Nidhani utakuja katika mavazi ya stara. Sasa hivi usipo uchi. Mavazi gani unajia hapa?
Lakini mkono bao.
Mimi sio mkono bao. Hilo jina silitaki. Mimi ni Sheikh Hamis.
Sawa. Unakumbuka mwenyewe nguo ndo ulinunulia wakati kipindi kile wananiambia 25, 45, mama mtu utakuwa unavaa hii hapa tutoke, leo hii tena unanikataa.
Hizo ilikuwa enzi za Nyerere, sasa hivi za Mama Samia. Mimi sasa hivi naswalisha na Kim na Nadi Swala. Unafikiri kina Sheikh Masud atanifikiriaje ulipopita hivi ndani?
Kwa hiyo unawaswalisha hao wote watu wa msikitini hao?
Sio wote, hata baba yako pia anaswali baba. Hakwambiaje?
Ngoja niambie labda nianze kumchunguza. Sawa. Lakini baby, mkono bao mpenzi wangu.
Ongea usimguse.
Kata steam sasa. Mimi nimekumisi mwenzio. Yaani mpaka nakwambia nimekumisi ujue, yani nimevumilia mpaka nimechoka. Yaani
Mke wangu,
Abe,
nimekusamehe yote yaliyotokea.
asante, nashukuru.
Yeah. Kwa maana kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kosa. Na kwa sababu umeamua kuwa mwazi kwangu, basi nimesamehe yote kabisa yaliyopita, kwa sababu nakupenda sana mke wangu.
Asante, nakupenda pia.
Asante. Afu kingine cha kukufurahisha zaidi, kwanza furahi kabla sijakwambia.
Sasa nitafurahi wakati hujaniambia.
Baby, nimekununulia kiwanja na nimeandika kwa jina lako.
Jamani.
nipe tu hata aka tu kadogo, aka tu mimi nitalizika.
Wewe kama unanipenda kweli basi endelea kuvumilia tu. Kwani si nimekutolea barua?
Sasa kwani barua ni kitu gani? Mbona barua watu wengi wanatoa barua lakini bado wanaendelea kudabanguliana. Kwani mshinde kunidabangula?
Hizo ni zinaa. Mimi siwezi kufanya zinaa kwa kipindi hiki. Nitafanya haraka haraka nikuoe.
Uvumilivu ndo hivyo sasa, mimi siwezi kuvumilia, mimi siwezi kwenda kwa mwanaume yote zaidi yako. Mkono bao usinifanyie.
Ah ah. Toka. Toka.
Sasa mbona unanifukuza?
Toka. Toka toka toka.
Maana baby.
Toka. Ah ah. Sogea huko. Sinte najis.
Hiyo safi.
Moza vipi?
Hiyo safi.